Unapogombana na mumeo, sio mnasema mnagombana nje, gombanieni ndani. Ndani mnagombea ndani, mnamalizana ndani. Na wakati huo huo mtu anakuja mgeni anapiga hodi, nyinyi mnamkaribisha kwa furaha tu, ugomvi umekwisha.
Chumbani.
Lakini ugomvi mnao, lakini ugomvi umekwisha. Akiondoka mgeni, nyewe mnarudia mambo yenu. Mnagombana, mkimalizana basi. Lakini sio utoe maneno wewe nje, unazungumza na mumeo ndani, unayapeleka nje, hayafai. Kama ni hivyo hutoishi na mumeo. Maneno unaongea na mumeo unamalizana naye mwenyewe nyumbani ndani. Na lingine linovunja unyumba, lingine linovunja unyumba. Unyumba unavunja kwamba wewe unachukua maneno, mumeo akikwambia maneno unabeba, unapeleka kwa baba yako, unapeleka kwa mama yako.
Ukome.
Akikwambia maneno unabeba, unapeleka kwa mama yako. Sasa yule mama yako na baba yako wewe anakupenda. Na kama anakupenda wewe ukimpelekea zile habari zile, ujue kwamba unajenga chuki kwa mumeo. Unajenga chuki kwa mumeo. Kwa wewe hutakiwi kwamba ukigombana na mumeo basi umeyapeleke nyumbani, hutoishi na mumeo, mtavunja ndoa mara moja. Maanake wewe ukirudi ushakufanana na mumeo, mnapatana, mnaongea. Kule tayari chuki zishaingia, umeziingiza mwenyewe. Kwa hiyo anamchukia mumeo kwa sababu yako. Kwa hiyo hilo lingine nayo vile vile. Kwa hiyo sasa angalia nyumba yako. Sisi mimi nimeishi miaka 60 na mume wangu. Mpaka mume wangu kaniondokea, lakini tumeishi miaka 60. Lakini uvumilivu ndio kitu kikubwa na upendo. Na umbea, usiupende marafiki kukuja nyumbani kwako kuambia maneno hayafai. Wengine wanakuja marafiki wanamtaka mumeo. Sasa wewe unaona kwamba hawa marafiki zangu wanakuja kuniambia kweli, kumbe waongo, wanamtaka mumeo. Wanakuambia oh, mumeo nimemkuta pale na mwanamke.
Mpe, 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 mpe.
Mwanamke nimemkuta pale na mwanamke, kumbe muongo, hajamkuta wala nini. Ila tu anataka wewe ukasirike utoke kwenye nyumba, azuie nyumba hiyo. Kwa hiyo mjukuu wangu, hayo mambo muhimu sana. Na marafiki usiyapende, usipende kuwakaribisha sana marafiki. Marafiki sasa hivi nje. Mtazame rafiki yule ambaye mwenye manufaa kwako. Lakini rafiki anakuja kwa unafiki hafai. Basi mjukuu wangu ndio hivyo, kama ninavyokuambia, upendo uzidishe na siri za nyumbani usizipeleke nje, usizipeleke kwa ndugu zako.
Naomba tuendelee kuandikisha zawadi.
Kwa hiyo salamu aleikum, mwingine wampe.
Mpe, mpe, wampe. Jamani, tupige makofi. Bi Aziza ametema cheche. Ametema cheche.
Haya jamani, yamekwisha, lakini ndio namsisitiza mjukuu wangu, hayo mambo ya kupeleka maneno kwenu usiyapeleke, utavunja nyumba yako. Wale watakuchukia, utaleta chuki nyumbani kwa wazazi wako, wamchukie mumeo, alafu mumeo wakati unampenda. Kesho mume wangu unampenda, huku sharibu, wanakuchukia. Kwa hiyo ndugu yangu ndio hivyo nakupasha. Ustamili, uvumilivu ndio muhimu na upendo na nini, mpendane. Sio mumeo anakuita wewe uko nje. Haifai. Umnyenyekee mumeo. Sio watoto wa siku hizi nyewe hamwanyenyekei wa mume wenu. Mtu anakuita hata bwana wewe, mimi na kazi kwanza huko. Subiri kwanza baadaye. Hiyo haifai. Anakuita mumeo haraka sana uondoke. Una marafiki zako, unaitwa na mumeo unaongea na marafiki zako. Wale marafiki zako watakusaidia nini wewe? Simu naye haifai. Simu kupekua simu ya mumeo haifai. Haina haja kupekua simu ya mumeo. Wewe mumeo mwache na simu yako na wewe baki na simu yako.
Kama anachafua pekua.
Sio unapekua pekua, unapekua nini? Maka pengine yule mtu kati ya message za uongo ili kusudi wewe uachike, wewe umepamba moto.